Ya giza. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati unaweza kuwa umepanga kwenye nyumba hawataki hata kukusalimia. Kwa nini hawakusalimii? Hawakusalimii kwa sababu unaliamini jina la Yesu.
Amen.
Wanakupita kama mshale, pote ambalo wapite kama mshale.
Amen.
Lakini kwa nini wanakupita kama mshale? Unaliamini jina la Yesu. Sasa kama kuna watu wanaokuchukia, unafikiri wanatengeneza nini kwa ajili yao? Wanatengeneza maangamizo. Wanakuombea mabaya. Wanatoa makafara ili ufe. Wanatoa makafara ili usulubiwe, uteseke. Mlokole yeyote, hata ukikaa kwenye nyumba unakokaa huko, ukiona jitu linakupita bila kusalimia, na kuambia usimsalimie kwa jina la Yesu. Jua kabisa hili ndio agent namba moja. Maana maandiko yanasema watawachukia kwa sababu ya jina langu. Kwa kama mtu ananichukia kwa ajili ya Yesu, huyo ni mchawi namba moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona amini zinapungua? Nyinyi ndio wachawi namba moja huyu. Haleluya.
Amen.
Nasema yeyote anayekuchukia kwa ajili ya Yesu ndiye mchawi namba moja. Na kama ni mchawi, wewe funga na kuomba uharibu kazi zake. Mtu anapita bila kusalimia, alafu unamwacha. Funga na kuomba. Kata maini. Haleluya. Kwa sababu kama mtu hakupendi, na maana kuna maombi pembeni anakuombea. Kuna vitu anavifanya kwa ajili yako. Mtu anayekupenda hawezi kuombea mabaya. Mtu ambaye hakusalimii, huyu ana roho ya uuaji. Ni mchana tu ndio maana amekuacha. Ingekuwa usiku anaweza kukunyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama mtu anayekupita bila kusalimia. Sasa maandiko yanasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Haya ni maandiko yanamwambia mlokole. Ndio nimesema hakuna mlokole ambaye hachukiwi. Hakuna mlokole ambaye hana adui, ambaye anamwombea mabaya. Kwa unaweza kukaa kwa jina mimi niko peke yangu hamna shida. Kuna watu wanawinda maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Esther 4 kuanzia mstari wa 12 hadi 13.